Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu wa usiku ya leo. Nimekuwa hapa nikiwapatia moja kwa moja habari yetu ya siku ya leo, nikiwaambia ya kwamba mambo ni hatari kabisa na hapa nikiwaambia kama huku ngambo za Bizimana nyumba zimelungula, na hapa watoto wawili wadogo wamefariki ndani ya nyumba hii hapa pa Bizimana Bukavu. Hii ni kitu moya ambayo imehuzunisha sana, imeleta huzuni kabisa kuona watoto wadogo wanaweza wakalungulie ndani ya nyumba, na hapa hii inaleta huzuni sana kabisa, tena sana. Leo katika ukumbusho wa kujigomboa kwa Rwanda ama indépendance ya Rwanda, inaonekana PKM ama president wa République du Rwanda anasema ya kwamba préoccupation yabo ya kwanza, anasema anashukuru kwanza kuona Washington ilifurahi, ilifanya kazi ya mkubwa sana kukutanisha nchi zote mbili na kufanya signature, lakini wao wanasema hivi kama FDLR haitoke kwa nguvu ya kuwapiga FARDC, kama FARDC haipendi kupiga FDLR na kuwatosha kwa nguvu, wao nao hawatatoka katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Donc ni kusema kitu ya kwanza FARDC inapasha kufanya ni kufanya effort yote kungambo yayo na kukimbiza kabisa FDLR kungambo yao, sababu wanasema ya kwamba FDLR iko déjà partenariat, iko na partenariat na Congo. Vile wanasema baseme iko na partenariat bo, lakini Congo ayo haiyasema kitu kwa hii mambo ambayo President PKM Paul Kagame alisema ya kwamba yeye préoccupation yake ya kwanza ni FDLR kutoka katika nchi ya Congo na kuwademobiliser. Ile njo kitu ambayo wao wanasema, donc njo kitu ambayo imeseme kabisa kabisa sana. Na anasema kama amefurahia sana Washington, President Trump kusainisha kabisa nchi zote mbili, lakini ya lazima sana ni kutia mu hatua ya kutia kabisa, ni kufanya hatua ili kwamba biingie kabisa mu acte, en acte, kumettre en acte kabisa. Hapa ni hatari. Ba agent ya SNEL à Bukavu protestant contre une nomination controversée. Ba agent ya SNEL Bukavu bana sirika sana. Les agents de la Société nationale d'électricité SNEL à Bukavu dans les provinces du Sud Kivu ont lancé ce jeudi 3 juillet une site pour protester contre la nomination d'une sous-directeur par les rebelles du M23 qui occupant la ville. D'après les protestataires, ce poste est inexistant dans l'organigramme de cette société étatique. Les agents de la SNEL ont exprimé leur mécontentement Sur une calico, il dénonça cette nomination qu'il considéra comme illégale. Donc hapo wanasema ya kwamba ule directeur, sous directeur wabo mwenye balitia abamupendi, maana iko nomination yenye iko illégale. Donc ni kusema mu société ya électricité ya SNEL, nomination ambayo ilifanyika ndani haikuwake ndani vile. Donc unaona kama wanataka wapatia nomination illégale, ndio banasema no, hatutaitika hivi, banaleta fuyo Bukavu. Donc ni kusema Bukavu balisema hatuitike bienu kabisa, mutoshe huyu mtu mwenye mumetia kabisa. Hapa inakuwa ni problème moya ya danger, na hapa kabisa hii nomination inakataliwa. Accord de paix RDC Rwanda, l'accord de Washington doit s'inscrire dans les processus menés par le Qatar. Ce sont les deux faces d'une même médaille. Hein? PKM Paul Kagame lors d'une conférence de presse tenue à Kigali ce vendredi à 4 juillet 2025, le président rwandais Paul Kagame a salué l'accord de paix soutenu par Washington pour mettre fin aux tensions persistantes entre le Rwanda et la RDC, République démocratique du Congo. Toutefois, il est tenu à souligner que cet accord ne saurait obli, ob, hein, aboutir sans une coordination étroite avec le processus parallèle mené par le Qatar. Il précise que cet accord repose sur trois piliers fondamentaux: économiques, sécuritaires, politiques, et qu'il serait il soit d'une traite en tout et négligente. Okay, anasema ya kwamba anataka hii procédure ya signature ikuwe mu quatre catégories selon Qatar, ikuwe mu cadre économique, sécuritaire na politique. Donc anataka ya kwamba huyu ni PKM, ye anataka kwamba bitu byote biende mu cadre politique, sécuritaire na économique. Donc mu sens économique banayua kama nao banaweza bénéficier kusema ya kwamba il faut banakuwa na mapourcentage zabo zenye zinatoka hapa Mukongo zinenda kule Rwanda kusudi Kongo ikuwe na amani. Donc Rwanda inasema ya kwamba haiwezi bakia bila kupata kadogo nao kwa jirani. Asema haiwezi bakia bila kutosha ka kitu kidogo kwa jirani. Sasa shi tunajiuliza na shi tutakuwa natosha kitu kidogo gani mu Rwanda kama vile jirani yetu bone bana kitu. Sasa shie banataka bakuwe wanapata kitu kidogo kwetu. Sasa abo tutakuwa natosha ngapi kwabo? Ile njo ulizo yangu na mimi, eh? Donc unaona kama iko kitu moya yenye naomba kabisa batu banakuwa chonjo na batu banakuwa kabisa banakuwa maele. Tunajiuliza shie bote eske comment et pourquoi na juu ya nini hatuwezi kaa kabisa tukiwa mayele, tujue gisi gani tunaweza tukafanya. Kwa kweli amani hatutaipata kwa ajili ya fiere.
Ya watu. Hapana, amani tutaipata kwa kujitafutia sisi wenyewe. Ndio kwa maana WAZALENDO wako pale ili kwamba wapate kabisa kufanya kazi inayofaa. Tuko hapa ni kusema kuna message ambayo ndugu yetu alipenda tupitishe kwa ajili ya watu wa Bukavu. Tusikie kwanza.
Jambo Kolomboka, habari za usiku na mchana, nilisema namna gani?
Ndio, tuko bien.
Nilitafuta tu kuambia hivi, kuambia bandugu yetu kule bawe makini sana sana, basine na tembea tembea kwa juu Foka Mike na alikuwa huku, muiwe kama bali badote mamunitions na madrone, njo ambie watu mambo itakuya ni ya nguvu sana.
Asante sana. Ndiyo, asante. Hii ni message ya ndugu yetu ambaye iko huko mu niveau ya Kinshasa, anasema tuambie ndugu yetu ya kwamba mambo ambayo imekuya iko ya nguvu sana, na mimi niko naviona vile. Mimi nakwambia vitu vinakuwa nguvu, bagahoko banaanza hata kusikia boga sababu vitu viko danger. Ni kusema haiko mwa ile sauti papa, haiko mwa ile sauti, haiko mwa ile sauti. Donc ni kusema gouvernement inafanya kitu banaita déploiement militaire, ba danger. Mimi nakwambia équipement militaire moya ya nguvu sana. Donc banafanya kitu banaita déploiement militaire mu niveau ya danger. Mimi nakwambia kama FARDC inakwaka hivi, manake tuko nguvu jusqu'à là, manake tuko nguvu, tuko nguvu mes frères et sœurs. Donc nikwambie kama ile déploiement militaire inafanyika niveau ya Kalemie, inaonekana kabisa kama FARDC iko déterminée mu niveau yote na itafanya kazi sawasawa na gisi inavyotumiwa. Ndio vile mambo iko bandugu yangu. Donc ni kusema hakuna vitu vya kubembelezana hapa. Les choses graves, vitu vinabadilika huku nje. Mwingine façon vitu vinabadilika kabisa, hakuna vya kuangalia pembeni wala nini. Vitu vinabadilika. Ile minabambia ni kweli, bagahoko bako banapata kabisa cha mtemakuni. Niko nasema bagahoko banapata cha mtemakuni huku ngambo za Walungu, balipenda seme baende batafute njia Walungu ya kushukia ngambo za Kaziba na kushukia ngambo za kwenda Fizi. E bwane, Simba wa Nkutu. Aïe, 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 les choses sont graves maintenant. Simba wa Nkutu anawaonyesha kama film haiko bongo. Haiko bongo. Aliwaambie wanishie tulipata pesa yenu na tukakula pesa. Sasa bakahoko nabo sasa banatosha version ya pili ya zile franga. Acha nibachekeshe bandugu yangu. Bagahoko banatosha version ya pili ya ile franga. Banasema seme ile franga ilikuwa ya société kama société gani, aseme ilikuwa ni pillage yenye bazalendo balifanya, njo banaonesha franga balishakula franga ya mingi yenye pillage balifanya. Unaona kama hawa wana biko sa vile watu wenye habana akili na banazaniaka seme benye biko naambiliwa haiko watu. Nyuma ya kuonesha franga yenye balipeo balipana ya kutafuta rushwa, banafanya nini? Banaanza sema no, Unaona zile franga zenye mulipana nini na nini, zile franga balionesha ni franga zenye abo njo balipiller, kama balipiller kufasi gani. Acha kwa niangalie ile message hapa. Ni hatari kabisa. Banasema hivi: "Pillage en province du Sud-Kivu dans les territoires de Mwenga, Shabunda, Fizi, Uvira. Ont enregistré chaque jour des cas de pillage orchestrés par les WAZALENDO qui enregistraient illégalement des barrières sur les routes numéro 2 et route numéro 5. Après avoir pillé l'argent des négociants, l'or, ces WAZALENDO se filmaient, ils transfèrent leurs vidéos et ils transfèrent leurs vidéos aux dirigeants de Kinshasa en leur mettant que Joseph Kabila les a corrompus pour qu'il puisse libérer les passages à M23. C'est vraiment horrible. Unasikia venye wanasema aseme no, ile ilikuwa ni pillage yenye bazalendo balifanya mu niveau ya Mwenga, niveau ya Shabunda, Fizi na Uvira. Haya, ile balisha bakamata bagaoko, munaanza sema seme oh, route numéro 5, route numéro 2, oh, unaona ile ilikuwa ni pillage yenye bazalendo walifanya, kisha banatia pale aseme oh, ni franga abo, ase ni franga yenye Joseph Kabila alibatu. Njo vile tu vilikuwa. Iyi ni message yenye aba bagaoko baliandika juu ya kudémentir que balipana franga ya corruption kusudi bafungule njia ya route numéro 2 na route numéro 5. Sasa bilishajulikana hapa, mimi nakwambia mambo inakuwa matata, balishaona kama banajuli kia bibwara balipana 100,000 francs, 100,000 francs na 70,000 francs njo mafrancs zenye zilipaniwa uko naona. Donc ni kusema bagahoko banapata haya mu niveau moya ya danger, mu niveau moya ya hatari sana, ndugu zangu wapendwa. Acha tusome message mbili tatu hapa, tuambie bagahoko wetu zomea bagahoko kama uko déjà utuandikie ku message yako pale ku commentaire, ubazome ubambie munapata antuko, bambie munapata cha mtema kuni. Oh, unaona ile ilikuwa ni pillage yenye bajamaa nini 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 nini, ma histoire loko ya danger. Mais shi tunawambia tu hakuna problème, si ilikuwa ni pillage, mais tunayua kama zile franga mulizituma. Aha, Safi Mardelena anasema love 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 Kolomboka, merci mingi Safi. Mbashimbe Jean de Dieu anasema bravo Kolomboka, ni mzuri sana. Biamsi wa Bienamosi anasema papa Kolomboka, sauti yako iko chini, pandisha kidogo. Asante sana, tutapandisha. Aha, Nadia Uwimana Hassan anasema I love Kolomboka, merci. Mwingine anasema ile ni kweli mzee, banyanguzi banazoea. Ehe. Mwingine anasema tunakufuata difficilement, sauti ni ndogo. Oh, pole sana. Jambo papa Kolomboka, tupe habari, tunakufuata huku Bukavu Kadutu. Merci sana.
Pazo Kanyembo anasema jambo Papa Kolomboka, asante kwa habari mbichi mbichi ya nchi yetu. Wewe njo uko na tufariji sana na boga inatuisha amo, vraiment Mungu akubariki. Merci sana pa Bukavu. Asante sana bandugu yangu, Mungu aendelee kuwabariki na nyinyi mali pote munapokuwa kabisa ya kabisa. Tunashukuru sana maana bitu biko muzuri sana tena bitu binaendeka poa kabisa bila shaka na bila tatizo. Ni kusema ya kwamba mambo yote iko poa, mambo yote iko poa kabisa na mambo yote inaendeka comme il faut. Donc ni kusema mambo yote inaendeka comme il faut na bitu vyote binaendeka comme il faut. Ni kusema wazashu, WAZALENDO, wazamama, wazandugu wanaendelea kabisa kupambana bila shaka, bila shaka. Ngambo za Walungu moto kuwaka kabisa bila shaka. Asante sana.